Mazoezi ni muhimu, tunajizeesha bila sababu. Tufanye michezo. Na mimi nawaalikeni sasa, michezo inawezekana kwa rika lolote lile. Michezo ndio maana ni mojawapo ya jambo ambalo lipo katika utekelezaji wa ilani. Ndugu zangu, nimeamua nizungumze hivyo. Naamini nimezungumza sana kwa sababu nimefurahi, nimeshiriki, nimeona mkusanyiko mkubwa sana ndani ya wilaya ya Rombo na nimeona mambo mengi yanaweza kufanyika. Mheshimiwa Profesa Mkenda, kama alivyosema, kuna bwana mmoja alisema kwamba jambo hili liwe la kila mwaka. Mimi ningekuomba, na kwa bahati nzuri kama waziri wetu na mbunge wetu ni mjumbe wa kamati ya siasa, ndio sisi tunasimamia utekelezaji wa ilani, naomba hili lifanyike kila mwaka na liboreshwe ili kupromote utalii pamoja na mambo mengine kwa ajili ya maslahi ya Rombo yetu. Tunataka tu hii itoe ni fursa, fursa za kiuchumi, fursa za kupata vijana kimaendeleo, fursa ambazo vijana watatumia michezo kama kujipatia kipato.
Tunakwenda, tunaomba wote bila kujali itikadi, njooni michezo, na hili swala libaki lidumu. Kama nitabaki mbunge, sibaki mbunge, atakayekuja yeyote, hii riadha iendelee kufanyika kila mwaka, na itafanyika kila mwaka wakati wa Christmas, ili watu waje kupumzika na wafanye mazoezi walau siku moja au siku mbili kabla ya Christmas kila mwaka. Mwaka huu ilikuwa ni ushiriki tu, mwakani tutaanza kwa ufadhili. Jana nilikuwa kwenye fundraising ya Huruma Hospital, wanataka kuifanya ni hospitali ya rufaa ya ngazi ya mkoa. Tumechanga fedha nyingi, watu wamechanga, wadau wengi sana, lakini tumejitolea kwamba kuanzia mwakani Rombo Marathon itafanyika na itachangia katika kuijenga hospitali ya Huruma ili iwe kweli hospitali ya kisasa ya rufaa ambayo itatoa huduma hapa nchini, na tutafungua akaunti ambayo na wenyewe wataiangalia, wataidhibiti. Tutachukua kile kiasi tu tunachohitaji kwa ajili ya marathon, kingine chote tutakipeleka kwenye hospitali hii. Labda niwaambie jingine, bado Rombo yajayo yanafurahisha. Baada ya hii marathon kinafuata Rombo Tours, mtapata ufafanuzi baadaye. Mashindano ya baiskeli, wanajua kuendesha baiskeli vizuri waje Rombo, yatatangazwa na tarehe siku za karibuni. Mpoe Rombo hoye!
Pata zawadi kubwa ya kuwa na mbunge ambaye anapenda wananchi waliomchagua. Huu ni upendo wa hali ya juu. Huu ni unyenyekevu wa hali ya juu kwa mbunge wenu ambaye ana majukumu mengi ya kitaifa na wizara nyeti, lakini anakumbuka kurudi nyumbani. Naomba tumpigie makofi. Mheshimiwa Waziri, sisi kwa niaba ya wizara yetu ya Utamaduni, Sanaa na Michezo, ndugu yangu, kaka yangu Profesa Mkenda, tukupongeze. Ili jambo ambalo umelifanya ni jambo kubwa sana. Kwa wizara yetu umetupa heshima kubwa, manake sisi tumepewa ilani ya Chama cha Mapinduzi ambayo tuna inadi ya michezo, lakini pia ya sanaa na utamaduni. Lakini kazi hii ni kubwa, Mheshimiwa Waziri, umeifanya. Ombi langu kwenu wana Rombo, endeleeni kumuunga mkono. Ndugu zangu, nimefurahi viongozi wangu wa Chama cha Mapinduzi, nimefarijika Mheshimiwa Mwenyekiti wa wilaya, hamkumuunga mkono mbunge wenu kwa maneno tu, lakini kwa vitendo. Naomba tuwapigie makofi. Huu ni upendo kwa chama chetu kuona kwamba sisi ambao tumetangulizwa mbele kuuza duka la Chama cha Mapinduzi tunaungwa mkono, tunafarijika sana. Asanteni viongozi wetu. Lakini pia kwa namna ya pekee niwashukuru wote ambao mmeshiriki. Ndugu zangu, magonjwa ambayo hayaambukizi, magonjwa ya presha, magonjwa ya sukari yameongeza kasi kutuondolea wapendwa wetu hapa duniani. Yameongeza kasi ya kusumbua afya zetu, yameongeza kasi na kuongeza fedha za matibabu, yameongeza kasi ya kuisumbua serikali pamoja na Wizara ya Afya kwenye masuala ya matibabu. Ndugu zangu, hakuna siri, hakuna siri tena Kwamba magonjwa haya yamekuwa yakiambukiza watu wengi sana. Niwaombe ndugu zangu wananchi ambao tumeshiriki mahali hapa, tuhakikishe tunatenga muda kwa ajili ya mazoezi. Mazoezi ndo fashion ya maisha ya sasa. Mazoezi ndo mpango mzima wa maisha yetu ya sasa. Kwa wale makundi maalum, ndugu zetu wanaoishi na ulemavu, niwape hongera nyingi sana. Nilikuwa najiuliza, ndugu zangu, mwezaje mpaka mmeshinda? Sisi ambao tuna viungo vyote kwenye milima ile tulikuwa tunateleza tunaanguka. Mheshimiwa Waziri, nilikuwa naweka chini na nyanyuka hivyo hivyo mpaka nafika. Lakini wenzetu wamepambana mpaka wamefika. Naomba tuwapigie makofi. Mmeona mazingira yale. Lakini wenzetu, wazee wetu ambao vijana wa zamani kidogo wameonyesha mfano. Huenda vijana wa sasa tunajidanganya kwamba sisi bado tuna nguvu. Niwaombe Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba tufanye mazoezi. Ndugu zangu, siri ya maisha na mafanikio ili tufanye kazi zetu kwa amani na utulivu ni kufanya mazoezi. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Waziri, kaka yangu Mheshimiwa Mkenda, tukuhakikishie sisi Wizara ya Utamaduni, Sanaa na Michezo tutaendelea kukuunga mkono, na sisi tutaendelea kuwa na wewe bega kwa bega kuhakikisha kwamba hatutakuwa kizuizi chochote ili Rombo Marathon iweze kuendelea.